Ongea taratibu, afu sogea kwa karibu. Sogea kwa karibu mjumbe, mimi sikusikii.
Unisikie? Nakwambia hivi, saizi mimi naenda kunywa kahawa, nikitoka kunywa kahawa.
Yeah. Aha. Mtoto wa Ibilisi.
Wewe mtoto wa Ibilisi yuko wapi?
Ndio
Huyo mdogo wako Mansuri yuko wapi?
Mansuri hayupo.
Umemficha, unamfuga, unamlea ili mradi tu afanye mambo ya ajabu ajabu, eh? Au sio? Hivi tunasika maboya. Eti wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mimi ndio ulimwengu mwenyewe, ila sio Thomas. Umeelewa? Sasa leo mdogo wako akija leo, namkanda, nampiga katafunua. Haiwezekani mimi babangu mimi shehe akamtembeza utupu. Kengele zinaning'inia. Kama kondoo, mbuzi si mbuzi. Babangu mimi shehe. Alafu eti Mansuri mtoto wa shehe. Shehe shena. Nakwambiaje? Jiandae kuzika. Mimi yule namfumua. Na wala sihitaji tagi la watu wengi, wewe sitagi ubavu. Wala mimi jeshi la mtu mmoja. Ushazika baba, ushazika mama. Sasa leo jiandae kumzika mdogo wako. Hapa maturubai mangapi? Moja, mbili. Matatu tu yanatosha, shughuli inaisha hii. Yaani mimi haiwezekani mtoto mdogo kama yule akasumbua sumbua hapa. Yule mama alimchukulia mandazi imenikereketa. Imenikereketa sana. Kijana alikuja kuniambia, alijua kabisa bounce wa mtando mimi.
Yeah. Aha. Mtoto wa Ibilisi. Aha. Yeah. 32 Ninjix. Selenge zake kila
Kaja kunisimulia matatizo yaliyotokea. Haya cha uboya boya. Kwani mmeshindwa kumshughulikia yule vizuri? Hiyo kazi ilecheni mimi. Sasa kaingia kwenye meli ya Wagiriki.
Sawa. Umeongea sana, nimekusikia. Hapo hapo uliposema utamfunza, itakuwa umenisaidia sana.
Wewe usijali, kama uko ndani mwambie atoke nimfunze vizuri.
Huyo hapo nyuma yako.
Nani? Nani huyo? Assalamu alaikum Mansur.
Oya, hapa nishalikataza hiyo.
Mtoto wa Ibilisi. Wema.
Vipi hapa?
Fresh tu. Ndio nilikuja hapa nilikuwa nasema ile kanzu ipo mara muda wa swala huu. Maana mbona babangu siku hizi umeanza kuswali.
Kanzu hamna.
Ana. Basi msijali, nimeletea kuni utamsaidia dada kupika. Dada, kipindi cha mvua hichi mkao unaloa sana kuni hizi hapa. Sasa hata nikamwambia baba kwamba
Sikia. Wewe umeingia mtungi wa vibwengo. Nimekusikia hapa taarabu zako zote ulizokuwa unaimba ujue.
Lakini mimi siimbe tarabu.
Sema ulikopo unaimba akapela, alafu nikiwa naongea nyamaza. Sema ulikopo unaimba nini?
Akapela huyo.
Akapela. Sasa twende hivi nikakugongea biti ili upige utoe kibao chako na wewe uwe msanii mkubwa, ujulikane kuanzia Salasala hapa mpaka ulimwenguni kama Godzilla kitambo hicho.
Lakini mimi siimbi tarabu.
Uko unaimba nini?
Mimi naimbaga hip hop kama Kalapina.
Kama King wa Salasala, au sio?
King Zila. Ndio.
Twende basi nikakugongea biti.
Msikitini au wapi?
Ndio.
Haya hela studio sina.
Sister, huu mzigo wangu acha nipite nao.
Ubongo, use ubongo.
Unasikia?
Kolomewa hilo.
Nitakutoboa.
Basi, basi.
Tulia hivyo hivyo.
Twende tukaswali kimya kimya. Majirani, wewe dada.
Oa, wewe.
Basi.
Huyu ameyataka mwenyewe huyu lakini.
Rudi hapa.
Kumbe ukioga kavu hivyo ndio sura yako inakuwa ile ile. Mimi nashangaa watu wanakusema kwa mabaya. Mimi babangu jua ana akili mimi. Maana aliniambia oh, yule Mansuri sio Mansuri, mtoto Ibilisi hana adabu, hana nidhamu, hajitambui. Nikamwambia baba, yule mimi nimesoma naye madrasa, namtambua vizuri, very well, ana understandable. Network here is not available. Umeelewa? Nikampiga makofi, kushoto kulia, kushoto kulia. Kwa nini umseme swaiba wangu?
Umempiga babako makofi?
Ndio, wewe twende nyumbani.
Ijazi hapo.
Umeelewa? Baada ya kumpiga sasa, nikamwambia yule mimi lazima nikaongee naye. Mimi nilimwambia baba, uwezi wewe yule kijana mdogo kumsikilizia maneno kama hayo. Mimi yule nimesoma naye madrasa, namjua babake alikuwa shehe wallahi. Au nimekosea?
Ijazi hapo kwa kunijua.
Ndio hivyo tu. Ndugu yangu. Mimi nashangaa watu wanakuzushia maneno mabaya. Mtoto wa Ibilisi yule hafai, anakaba. Mbona mimi hujanikaba? Hujanikaba, tumekaa zaidi ya masaa 3 na kutazama tu, tumeenda kwa stukizi. Tunaenda studio wewe. Tukaenda tukarekodi collab yetu ile. Safi kabisa na mimi nitatoka, si ndio? Tajiri. Sasa kama hapo usijipe shida. Naweza nikakuashia. Yaani hilo bora swala dogo sana. Njete yenyewe baki hii. Sasa nikikosea hebu fanya mwenyewe.
Washa, washa, washa.
Niwashe. Je. Kimeisha, kimeloa na mvua nini?
Umeona? Umeona? Hiyo naweza kukushikia nikakuwekea.
Oa.
Umeona? Anavuta sigara zake sasa.
Pia wewe. Wewe una kipaji kikubwa sana.
Ndio.
Yaani wewe kile kipaji alichokopo nacho Baba Levo, alichokopo nacho Doto Magari, alichokopo nacho mwenye mweusi kama vile pipa la lami. Wewe yule mbona hawakuzidi?
Ndio.
We chawa.
Ndio.
Utafika mbali.
Ndio nitafika.
Utafika
Huko bwana nitafika mbali. Nitafika.
mbali.
Wewe kutoka nyumbani mpaka hapa. Nitafika sana. Sasa hapa.
Sasa nisikilize.
Ndio.
Na adhabu hapa ndogo tu ambayo ukiifanikisha hiyo adhabu, wewe unaondoka kama ulivyokuja hivyo hivyo.
Adhabu.
Ukishindwa naondoka na wewe.
Kwa hiyo hizo nywele ni lambe au ni nyonye?
Wewe sio kulamba. Wewe
Nitaka nishangae mtu kama mimi lambe. Kiwembe.
nyoa.
Kunyoa tu. Unajua wewe ndio maana mimi nimwambia baba wewe umesoma madrasa kwa sababu anasema Waislamu alislam nadhif. Lazima uwe msafi, unyoe makwapa, ujipende na ile kazi uliyochukua kwa baba ile, uanze kuswali. Hivi una demu kweli? Yaani sio mimi, sauti hiyo nyingine. Yaani itakuwa tu watu wanavyosemaga huko mtaani. Watu wanavumilia mengi.
Masha ndugu wangu, unajua kuna kitu kinanichanganya, halafu kinanifanya niwe na stress kiasi kwamba nikose amani, nishindwe hata kutembea barabarani. Sasa nikaona bora tu nije niongee na wewe, enda kidogo kuna kitu labda ushanishauri, au enda moyo wangu utakuwa na amani, au labda nitabadilisha maamuzi ambayo nilionayo. Unajua sijui nianzieje, kwa sababu unajua mambo mengine ni aibu sana. Ni kuhusu ndoa yangu. Mimi nataka nidai talaka kwa mume wangu.
Makubwa. Maria, unaongea nini tena?
Ndoa imenishinda Masha, na kinachonisababisha ndoa inishinde mume wangu tu basi. Mume wangu amekuwa na tabia chafu sana kiasi kwamba mpaka sasa hivi mimi nashindwa hata kutembea barabarani kwa sababu yake kweli.
Amefanya nini kikubwa?
Yaani hata kuongea sijui hata nianzie wapi, kwa sababu ni mambo ya aibu ambayo ananifanyia. Yaani kama vile ananitembeza mimi uchi barabarani. Natamani hata nivae nikabu kabisa nisionekane. Hivi inafikia hatua mume wangu mimi anafumaniwa? Tena ni bora afumaniwe, watu wapige kelele kwamba mtu fulani amefumaniwa. Anarudi nyumbani na boxer. Mchana kweupe. Anakimbia. Yaani anarudi nyumbani anakimbia yuko na boxer. Alikufumaniwa nguo zote amenyang'anywa. Sasa mimi sura yangu naiweka wapi Masha? Mimi naishi kwenye mazingira gani? Kila mtu pale anajua, sio kila mtu. Yaani inamaanisha Salasala nzima wanajua kwamba mimi Jua Kali ni mume wangu. Tena sio mume wangu tu kwamba hivi tusogea tuishi, ni mume wangu wa ndoa kabisa.
Mbona Jua Kali anaonekana ni mpole sana? Tofauti na wewe unavyomzungumzia hapa.
Jua Kali ni mpole? Masha, ogopa sana watu wapole. Watu wapole wana tabia chafu, afu tabia zao wanazifanya chini chini. Kiasi kwamba ukija kusikia unakataa kama unavyokataa wewe.
Ndoa ina changamoto sana Maria. Ndoa ni ngumu. Kimfano, watu wote waliokuwa kwenye ndoa waitwe hapa waelezee matatizo yao, wewe utasema una afadhali. Alafu mimi sina ushauri sana, kwa sababu wewe ndo unajua. Nikisema nikwambie achana na Jua Kali, mkija kupatana utaniona mimi mbaya Maria.
Au nikikwambia endelea naye, alafu wewe ndio unajua ni kitu gani unapitia, kwa sababu anasema siri ya mtungi ajuaye ni kata. Wewe ndio unajua rafiki yangu. Mimi nikwambie tu, usifanye maamuzi ukiwa na hasira, na wala usiahidi kitu ukiwa na furaha.
Ulele, haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi, haina haja ya kuzituma kwangu zawadi, haina haja.
Halo.
Yani mwaka mzima uniache peke yangu, nikute singo hizo sina, nilikuhitaji wewe, sio ukaleta malingo.
Sawa, nakuja. Nakuja nikupeleke. Haya.
Naringa ndio nimepima, mumbi za serikali sizelewi na mwele wa ringo. Embu kwanza kimya, sitaki tena kuya.
Bwana shemeji. Oya bwana shemeji. Ah. Ah. Sister Maria. Bwana shemeji vipi? Sister Maria vipi?
Safi kwema.
Kama kawa.
Fresh, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu bwana.
Yes.
Alhamdulillah wanakwambia. Bwana shemeji vipi?
Mbona napanga ya mchana huu vipi, kwema kweli?
Ah, usalama upo sister. Si unajua kuna mtu nilikuwa nimetoka kumkatia kati ya vikuni vyake hapo kanipa riziki kidogo 200 300. Alhamdulillah kabisa.
Nikajua kuna mtu kashakuzingua tena na kumwadabisha huko, maana wewe.
Hamna sister. Wewe unajua mimi mstaarabu bwana. Hamna.
Mke wangu basi tuondoke bwana.
Unajua kijana mstaarabu.
Kwani
Bwana shemeji. Wapi? Mbona una haraka hivyo? Naongea na sister yangu, Sister Maria eh.
Kuna sehemu tulikuwa tunawahi mara moja.
Sawa.
tutaondoka tu, usijali. Ngoja tuongee kidogo na Mansuri afu tunaondoka.
Maria, kwani unamjua wewe?
Ya, namfahamu. Kwani sijakutambulisha? Huyu ni mdogo wake na rafiki yangu. Anaitwa Mansuri. Rafiki yangu yule ambaye nikikuaga tu nyumbani mwangu, nenda kwa rafiki yangu anaitwa Masha. Huyu ni mdogo wake.
Wewe Masha umjui bwana, mimi mdogo wake Masha, Masha umjui, unataka kuniambia Masha umjui wewe? Eh? Sister, mimi jina la Mansuri nililikataa bwana, naitwa mtoto wa Ibilisi sasa hivi.
Basi eh? Ah!
Eh, kwa hiyo jina la Mansuri tupa kule. Kwani
Mungu, kwa unaitwa mtoto nani?
mtoto wa Ibilisi.
Mtoto wa Ibilisi.
Eh, jeshi la mtu mmoja.
Eh bwana.
Namba zote zangu, si unajua 45 32 chekelea mawaru injini.
Hata mimi naona. Eh.
Eh, 26 Sebenzanga. Hapa yenyewe nimetoka katika harakati za 26.
Yeah. Au sio? Basi sawa.
Huyu upo naye vipi sister? Make unaongoza vijana mtaani hapa kidogo tukupe ulinzi.
Hamna shida, hamna hata haja ya ulinzi. Mimi ni mume wangu bwana.
Eh?
Ni mume wangu kabisa, tena ni wa halali.
Mume wako?
Yaani kabisa, tena ni wa ndoa kabisa kanisani. Umati wa watu ni mashahidi. Pamoja yaani kabisa kanisani.
Mmefunga ndoa kabisa kanisani.
Na mchungaji kabisa.
Ah, bwana shemeji wewe mbaya eh.
Kwa nini tena?
Hamna mbaya tu, nataka kutoa taarifa mbele yako kwa majirani nini? Tukapiga kitu cha mpunga nini kakaa kimya.
Hamna, labda nimtetee kidogo. Bwana, unajua ukiwa na sherehe kichwa kinakuwa kidogo kimevurugika. Kwa hiyo inawezekana kidogo alipitiwa akasahau hata kukupa taarifa.
Kabisa. Ah, poa poa. Muda mrefu kidogo mmefunga ndoa eh?
Ah, tuna muda, tuna kama miaka mitatu, ni miaka mitatu eh?
Miaka 3.
Eh? Tuna miaka mitatu tuko pamoja.
Ah, bwana shemeji mbaya wewe. Sema sio mbaya, mimi nikikutana naye nitaongea naye mwenyewe, si unajua?
Kwa nini? Au sio?
Maria, Maria tuondoke.
Nitamalizana naye kiume.
Ah, lakini kama kuna kitu mnanificha hivi nyuma ya panzia, basi niwekeni wazi.
Hamna masuala ya mahali, mimi sijala mahali bwana, leo sinaogopa hapa kumtoboa.
Ah, nisikilize, nisikilize.
Eh, si unajua? Mimi nikikutana naye mwenyewe najua nataka kumalizana naye huyo.
Ah, bwana.
Nisikilize mke wangu.
Tatizo napenda sana hela, si useme tu.
Unajua mke wangu au vijana kwani ni mdogo wake na mke na Maria.
Kwani mbona kama una wasiwasi sana, kuna nini?
Yule kaharibika.
Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona amani inavunjika.
Maria pale.
Asalamu alaykum mjumbe.
Alaikum salam.
Kwema?
Ah, mimi salama tu, sijui wewe.
Ah, mimi si salama wala si shwari.
Kunani tena?
Baba yangu kadhalilishwa, kafedheheshwa, kafanywa unyanyasaji wa kijinsia.
Ha?
Eh!
Ah, amefanywa nini?
Babangu mimi alikuwa anatoka masjid salatu dhuhuri, akakutana na kijana muhuni. Kijana akamwambia mzee simama. Mzee wangu mimi akasimama kwa maelezo yake. Kusimama akamwambia hapa nina adhabu mbili, chagua. Uchambie panga au saule.
La haula.
Wala kuwata.
Ah.
Babangu ndio kusaula. Wa kutembea kengele zinaning'inia barabarani katoka masjid. Alivyonisimulia mimi nikafura kama mbogo nyumbani. Nikamwambia swala haiwezekani, halikubaliki. Nikaenda kumfuata yule kijana. Umeelewa? Kufika nikamkamata. Nikamuuliza, "Kipi kilichokufanya mzalishe babangu?" Akaniambia, "Nisamehe kaka. Mimi sikujua kama yule ni babako. Ningejua mimi singefanya yale unayofanya." Nikamwambia, "Kwa nini? Mimi nafahamu bro, wewe ndio baba wa kitani." Nikamwambia, "Kumbe unalijua hilo. Sasa kwa nini mzalishe babangu?" Nikamwambia, "Hands up, mikono juu, mwendo mateka." Akanyanyua makwapa. Sasa yule kwenye kwapa lake anafuga msitu wa Amazon. Umeelewa? Sasa pale mtaani watu wengi anawalambisha ile minywele yake ile. Mimi nikamwambia nakupiga kiwembe leo. Akaniambia bro, hewala. Nikanyoa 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 ili hata wakija hawa vijana wengine kulambishwa lile kwapa, walambe ilikuwa smooth kabisa. Kama ukuta umefanyia skinning, wewe ukipaka rangi ala ndoa zendi nyingi. Umeelewa sijui hapo?
Sawa. Kwani huyo kijana wenyewe ni nani huyo?
Si mtoto wa ibilisi?
Mtoto wa ibilisi? Huyu mtoto wa ibilisi ni maana mimi simfahamu.
Ah, kumbe sio brand yule.
Mimi simjui.
Sio superstar. Si mtoto wa yule anaitwa Mansuri.
Mansuri?
Eh.
Huyu Mansuri hapa wa jirani hapa hapa.
Marhaba, mtoto wa shehe yule.
Mansuri nishaletewa kesi zake mara nyingi sana hapa nyumbani. Kesi kila siku, kila leo mimi naletewa kesi hapa. Huyu Mansuri mtoto atafuta nini hapa mtaani?
Sasa unaona mjumbe, baada ya kumnyoa nilitaka nikate kichwa. Nikaona kabla sijamkata kichwa yule akawa marehemu yule, niende serikali nikatoe ripoti. Kwa hiyo ndo nikaja kwako kwanza kabla sijafanya mauaji.
Mimi nasemaje? Nasema hivi, huyu Mansuri mimi raundi hii atanijua cha kwanza. Alafu hii serikali ya Mama Samia imetuchagua sisi yani viongozi vijana kwa sababu hao wanajifanya mabedui, sisi ni kuwashughulikia.
Ndio mjumbe.
Na kuhakikishia sasa. Huyu Mansuri raundi hii mimi namaliza tatizo lote. Kwa sababu hawezi kutufanya kama watoto hapa mtaani. Kila siku yeye, kila siku yeye. Walai na hapa Mansuri raundi hii atanyooka.